John Gideon Okello, mwanamapinduzi wa Kiganda, aliitoa Zanzibar kutoka kwenye minyororo ya utawala wa Mwarabu, kuifanya jamhuri na kuikabidhi kwa hayati Sheikh Abeid Karume. Alijivisha cheo cha Field Marshal, jenerali wa nyota 5, mkubwa kuliko yoyote jeshini. Mzee wako wa busara, siku ya leo nimekuandalia stori hii inayomuhusu mwanamapinduzi wa kweli John Okello. Alizaliwa mwaka 1937 huko Lango, Uganda, akiwa na miaka 11 tu. Wazazi wake walifariki, akabaki akilelewa na ndugu zake. Alipofikisha miaka 15 aliondoka nyumbani na kuanza kujitegemea. Okello alikuwa mzururaji kipindi hicho cha ukoloni wa Mwingereza Afrika Mashariki, akifanya kazi mbalimbali kama ukarani, kufagia na kulima bustani za maua katika nchi za Kenya na Tanganyika. Mwaka 1959, baada ya kumaliza kutumikia kifungo cha miaka 2 kwa makosa ya ubakaji nchini Kenya, Okello alitimukia kisiwani Pemba na kuwa mkulima. Akiwa Pemba alijiunga na ACP iliyokuwa ikiongozwa na hayati Sheikh Abeid Karume. Kutokana na msimamo yake, hotuba zake zilizokuwa zikilaani ukoloni wa Mwingereza Afrika Mashariki na utawala wa Waarabu wachache Zanzibar, alipata umaarufu mkubwa ndani ya chama hicho. Mwaka 1961, baada ya Waarabu kucheza faulo na kushinda uchaguzi wa wizi, Okello aligundua kuwa hakuna njia nyingine itakayowawezesha kushika dola ya Zanzibar zaidi ya mapinduzi. Mwaka 1963, Okello aliwasiliana na viongozi wa ngome ya vijana wa ACP kupanga namna ya kung'oa utawala wa sultani. Bali ya kuwa mkulima, Okello pia alikuwa mpaka rangi maarufu aliyesajiliwa na Umoja wa Wapaka Rangi za Majumbani wa Zanzibar. Hivyo alitumia mshahara wake aliokuwa akilipwa na umoja huo kuzunguka kisiwani kwenye matawi ya chama kuwapanga vijana kwa mapinduzi. Alikuwa akijenga jeshi dogo la vijana shupavu likifuata hatua kali za kujiimarisha, ikiwemo kutokufanya mapenzi, kutokula nyama na kutokunywa pombe. Tarehe 12 Januari mwaka 1964, Okello na vijana wake walipewa nguvu na Waafrika wengi walivamia Stone Town, mji mkuu wa Zanzibar. Licha ya kuwa na silaha chache, walifanikiwa kuwapiga askari wa serikali na kumpindua Sultan. Wakati hotuba yake ya mapinduzi alijitangaza kama Field Marshal wa Zanzibar na kumpa Sultan amri ya kujiua yeye na familia yake, vinginevyo angewaua. Ila Sultan alikuwa tayari ameshafichwa na baadaye alitorokea Uingereza. Waziri mkuu pamoja na maafisa wengine wa serikali walikamatwa na kufungwa. Okello alitengeneza baraza la mapinduzi na kuchaguliwa kuwa kiongozi wa Afro Shirazi Party. Abeid Karume aliteuliwa kuwa rais wa Zanzibar na kiongozi wa chama cha Umma. Abdurrahman Babu aliteuliwa kuwa waziri mkuu. Wote Karume na Babu walikuwa Tanganyika, hivyo walirudi Zanzibar kutumikia nafasi zao mpya. Baada ya mapinduzi, Okello alionekana hatoshi kushika nafasi yoyote kwenye serikali ya Zanzibar, hivyo Karume alimkataa taratibu taratibu, lakini alimruhusu kubaki na cheo chake alichojipa cha Field Marshal. Mwezi mmoja baada ya mapinduzi, Okello alianzisha kitengo chake cha jeshini kilichojulikana kama Freedom Military Force cha FMF, kilichokuwa kikizunguka mtaani na kufanya uporaji na kunyanyasa raia. Baadaye mwezi Machi, Karume alikivunja kitengo hicho, jambo lililomfanya Okello atimukie Tanganyika. Siku chache baadaye alipojaribu kurudi Zanzibar, alikataliwa kuingia na tarehe 11 Machi alivuliwa cheo cha Field Marshal. Mwezi Aprili ilianzishwa jeshi la ukombozi la PLA na Zanzibar iliungana na Tanganyika na kuzaa Tanzania. Tetesi zinasema baada ya kukataliwa kuingia Zanzibar, Okello alienda Kenya kisha Kongo na kurudi nyumbani Uganda. Mara ya mwisho alionekana na rais wa Uganda Idi Amin mwaka 1971. Baada ya hapo hakuonekana tena. Kwenye kitabu cha Don Peterson, Mapinduzi ya Zanzibar, anasema inawezekana Idi Amin alimwona Okello kuwa mtu hatari kwenye utawala wake, hivyo alimuua. Inasemekana kuwa wakati Idi Amin amejitangaza kwa Field Marshal Uganda, Okello alimtania kwamba sasa Uganda ina Field Marshal wawili. John Okello atakumbukwa kama mwanamapinduzi wa Afrika Mashariki na vile vile historia yake inabidi isisahaulike. Mzee wako wa busara, nimemaliza kutoka hapo na stori nzima nilokuelezea kuhusiana na mwanamapinduzi huyu John Gideon Okello, ambaye huenda umfahamu, lakini amefanya mambo mengi makubwa katika ujenzi wa Zanzibar ya sasa, na ndiyo hii leo tunamzungumzia hapa John Gideon Okello. Mzee wako wa busara, sina neno mimi.